Maeneo ya ibada yataanza kufunguliwa Jumanne wiki ijayo. Baraza la viongozi wa kidini lililojukumiwa kuweka mustakabali wa ufunguzi wa maeneo ya kuabudia limesema maeneo hayo yanaweza kuwa na ibada nyingi mradi tu yazingatie idadi ya waumini 100 katika kila ibada jinsi ilivyopendekezwa.
Baraza linalojumuisha viongozi 22 wa kidini limetangaza kuwa makanisa yatafunguliwa kuanzia tarehe 14 mwezi huu. Baraza hilo limesema kuwa kufunguliwa kwa makanisa kutafanyika katika awamu 4 kulingana na hali ya maambukizi ya virusi vya korona na viwango vya uzingatiaji masharti yaliyowekwa kuhusu mikusanyiko ya watu. Sehemu za kuabudia zimeruhusiwa kuandaa zaidi ya ibada moja, lakini idadi ya waumini isizidi 100 katika kila ibada.
It is a kind of a pilot to the major phase that we will enter within those 3 to 4 weeks, which the Interfaith Council will review as we go ahead.
Waumini lazima wavae barakoa na waketi umbali wa mita 1.5 kutoka mwingine. Muda wa ibada nzima haupaswi kupita saa 1. Vipima joto vitakuwepo kubaini ni nani ana dalili za virusi vya korona.
This is self-regulation. We must embrace that, show our discipline, and each congregation will actually find a good formula. Each church or each mosque or each faith will have a formula that is adapted to their circumstances.
Masharti yaliyotolewa na rais yatafuatwa kikamilifu, ambapo watoto wa umri wa chini ya miaka 13 na wazee waliozidi umri wa miaka 58 hawataruhusiwa kuhudhuria ibada.
They are more vulnerable to catch the infection, and so we really are safeguarding and protecting their lives. So it isn't a prohibition, it is a way of telling them for the time being it doesn't seem safe in the circumstances that we are in.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel.